السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلق أجمعين، سيدنا محمد، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, vile vile baada ya kumsalia bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twaregesha tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia na kutujaalia na kutuwezesha tukaweza kuweko hapa katika siku ya leo katika wakati huu. Na tumwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuwezesha leo atuwezeshe na mara nyingine na mara nyingine, na siku ambayo kwamba tutakuwa tuondoka hapa tuondoke kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tuliyoisoma iliyoko katika Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu atupa taswira ya mambo ambayo yamewahi kutokea, na taswira hiyo ndiyo khutba yetu ya leo ambayo hivi sasa tuitoa kwa Kiswahili, kisha tutapanda mimbar tuitoe kwa lugha ya Kiarabu. Ndugu zangu, yoyote ambaye yuwafanya bahthi, yuwafanya research, yuwasoma kuhusu hali zilivyokuwa kabla ya kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuhusu mambo yalivyotendeka hasa kwa wanawake, mambo waliokuwa wakipitia, mambo waliokuwa wakifanyiwa, jinsi walivyokuwa wakichukuliwa, mtu atakwenda kuona mambo ya maajabu mpaka aweza kujiuliza, waliokuwa wakimchukulia mwanamke namna hii, hawa kweli walikuwa binadamu hawa? Kwa namna alivyokuwa akionekana. Na kila jamii ilikuwa na mtazamo wake inavyomtizama mwanamke. Jamii ya huku yamuona mwanamke namna hii, jamii ya huku yamuona mwanamke namna ile, jamii ile na ile. Kila jamii ilikuwa ikimtizama mwanamke kwa mtazamo wao. Ziko jamii ambazo zilikuwa zikiona kwamba kiongozi wa familia ambaye ni baba anayo haki ya kumuuza Mtu yoyote katika watu wa pale nyumbani, wanawake, au kumpeana zawadi kwa muda, baada ule muda aregeshwe. Kuna jamii zilikuwa zikiona kwamba mwanamume anao haki hiyo kuwafanyia wanawake pale nyumbani. Kwa hiyo aweza akamchukua binti yake akampiga bei, aweza akamtukua mkewe akampeana zawadi kwa jirani, baada ya miaka 3 utanregeshea mwenyewe. Na mwanamke ni lazima anyamaze, hana ruhusa ya kusema chochote. Ziko jamii ambazo zilikuwa zikiona ya kwamba mwanamke anapopewa talaka na mumewe, mume akasema huyu simtaki tena mimi, mwanamke yule huwa amekuwa kama kisirani, amekuwa kama nuksi namna hini. Kwa hiyo yule mwanamume kwa kuwa amemwacha mwanamke yule huchukuliwa akenda akatupwa kwenye mto, kwamba wewe hufai tena, maji ya kupeleke kule utakakoenda ukotwa ndo huko huko, huku kwetu wewe umekuwa nuksi. Au salama yake ikiwa hakutupwa mtoni, basi yule mume amvue nguo, ambakishe nusu uchi, kisha yule mwanamke atolewe mjini, watu wamuone, kama kuwaambia watu ya kwamba kuanzia sasa chochote mnachokiona katika mwili wake, hii nusu uchi ni halali, yoyote sasa aweza kwenda, na mwanamke ni lazima aridhie hali kama hizo. Baadhi ya jamii zilikuwa zikiona kwamba mwanamke akikosea nyumbani akamuudhi mume wake anayekaa naye pale ndani ya nyumba, basi yule mume wake anao haki ya kumchukua aende akamtupe baharini huko, kwa sababu huu ni mwanamke ndani ya nyumba, maudhi mingi kweli kweli, kwa hiyo tupa yeye ndani ya bahari. Na ziko zingine ambazo zilikuwa zikiona kwamba mwanamume atakapokufa, basi yule mkewe alokuwa naye ni wachomwe wote wawili, wapigwe moto, kwa sababu mumeo amekufa na wewe pia ni lazima ufe. Sasa hutanganywa wote wawili, wakapigwa moto, wakafa wote wawili, kwa kuwa tu mumeo amekufa na huyu mke naye pia lazima afe. Na haya mambo ilikuwa ni lazima anyamaze, asitoe sauti, kwa sababu alikuwa akionekaniwa hana thamani wala hana uzito wowote. Haya tuliyoyataja ni mkusanyiko wa mitizamo ya jamii mbalimbali, na iko mitizamo mengine mingi ambayo tumechukua tu michache kama picha, kwa sababu pia ya kuchunga na wakati. Ndio maana maudhui yetu ya leo tukayaita dhulma mpya kwa mwanamke wa Kiislamu. Hizi taban ni dhulma ambazo kibinadamu hazikubaliki, kiakili hazikubaliki, kidini hazikubaliki. Lakini leo wakati tulioko sasa, ziko dhulma zingine mpya ambazo mwanamke yuwafanyiwa, na ndizo ambazo twataka baadaye tuje tuzigusie, ni dhulma namna gani hizi ambazo mwanamke wa Kiislamu leo yuwafanyiwa. Ndugu zangu, mitazamo hii tuliyoieleza ni mitazamo ambayo ilikuweko zamani ikitumiwa, lakini kadri siku zinavyosonga na mambo yanabadilika. Kadri tunavyoendelea kuzaana na kuishi vizazi hadi vizazi, na mambo yanabadilika mpaka tumefikia hapa tulipofikia leo. Na kwa ndugu zetu Waarabu, mitizamo waliokuwa wakimtizama nayo mwanamke kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utumi katika ardhi yao, ilikuwa ni mitizamo mengine ambayo yastaajabisha sana. Baadhi ya mitizamo Qur'ani imeieleza, Baadhi ya mitizamo sunna za Mtume zimeeleza. Mwanamke akiwa katika hali yake ya hedhi, sasa ameingia katika ada yake ya mwezi ambao ndio uzima wake ule kwa banatu Hawa wote, ile ni ada lazima wapate. Asiyepata ndiyo mwenye tatizo, ikiwa hajafikia ule umri wa kwamba sasa yeye basi. Mwanamke akiwa katika kipindi hicho alikuwa hutolewa mjini, akatengwa kando, akajengewa kijumba huko kama kibanda huko kando, akionekana kama vile ni mchafu, hafai kabisa kuchanganyikana na watu wala kuketi mjini mpaka atwahirike ndio aje huku mjini sasa achanganyikane na watu wengine. Maadamu hajatwahirika hafai kuwa hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha katika Qur'an baadhi ya mifano ya mambo yalivyokuwa kabla ya mtume kupewa utumi. Walikuwa wakimtizama mwanamke kwa jicho la aibu, yani mtu anaona aibu kwamba yeye mkewe amezaa mtoto wa kike, anaona aibu. Nenda ukayasome haya katika Suratun Nahl aya ya 58 na ya 59. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Mwenyezi Mungu atuambie, mmoja wao huko zamani akipewa habari njema, akipewa bishara kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake pale pale hupiga weusi na hapo hapo ashajawa na hasira kwa kuwa tu ameambiwa mkeo amejifungua mtoto wa kike. Aya 59 asema yatawara min alqaum, mbali kwamba uso umepiga weusi, amekasirika na anajificha mbele za watu, anaona aibu watu kumwona. Waone aibu ya nini wewe? Mke wangu anza mtoto wa kike. Qur'ani atueleza yatawara min alqaum min su'i ma bushira bihi, kiyeye yule mtu yuwajificha kwa sababu habari aliyopewa ni mbaya, habari aliyopewa ni mbovu. Kwa hiyo lazima ajifiche kwa kuona haya kwa ile habari kwamba mkeo anza mtoto wa kike. Kisha anajiuliza yule mtu, ayumsiku huwa ala hunin, huyu mtoto niendelee kuishi naye huku mimi ni mnyonge na dhalilika? Am yadussuhu fi turab, ama nimchukue nikamzike kwenye ardhi? Mwenyezi Mungu asema ala saa ma yahkumun, walikuwa wakitoa hukumu mbaya mbaya hao, walikuwa wakitoa hukumu mbaya sana. Mwenyezi Mungu anasema mkeo amejifungua mtoto wa kike, wewe umekasirika. Kwa nini umekasirika? Kwa sababu wa kike. Baada ya kukasirika huko na kuenda mabarazani akakae na wenzake, sasa yuaona haya moyoni, fikra alizonazo mbili tu, nikae naye huku mimi ni mnyonge, kila siku nadhalilishwa, mtoto wako yule, mtoto wako yule wa kike, nibakie naye kwa hali hiyo ama nimchukue nikamzike? Fikra ni mbili. Basi tena kuna walokuwa wakibakia nao na kuna walokuwa wakiwachukua wakiwafanya nini, wakiwazika wangali hai. Mwenyezi Mungu atuambia katika suratu Takwir, wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat, iko siku itakuja ya Kiyama, yule msichana aliyezikwa akiwa hai ataulizwa, uliuliwa kwa kosa gani? Wa idhal mauuda, almauuda ni binti aliyezikwa akiwa hai, atakwenda ulizwa siku hiyo, bi ayyi dhanbin qutilat, hebu tujibu, uliuliwa kwa sababu gani? Yule msichana atajibu, mimi hata sielewi, Sijui kwa nini niliuliwa, lakini ninachokifahamu mimi ni kwamba tu mimi nilikuwa ni mwanamke. Walikuwa wakiwachukulia wanawake katika sampuli za namna hiyo. Na wale wanawake wanaoachwa wale hawakuuliwa, mambo wanaoyapitia katika maisha yao yalikuwa ni mambo mazito. Qur'ani inatupigia mfano. Miongoni mwa mambo hayo ilikuwa ni kunyimwa kurithi. Angalia hizi dhulma. Wewe mwanamke hurithi kabisa, wewe utaishi maisha yako yote haufai kumiliki. Tabaan, mambo haya hayakuwa yakiwapata wanawake wote, ila wengi wao yalikuwa yakiwapata. Nenda katika Suratu Nisa aya ya 7, Mwenyezi Mungu alipotuambia lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna mimma qalla minhu au kathur nasiban mafrudha. Mwenyezi Mungu atuambia wanaume wana mafungu yao wakati watakapokuwa nyumbani kuna mtu amekufa, wazazi wawili ama mtu wa karibu, mwanamke mwanamume atapata katika ile mirathi, na mwanamke pia atapata. Kwa nini Mwenyezi Mungu amtaje mwanamke atapata? Kwa sababu hapo nyuma alikuwa hapewi, akiambiwa wewe hufai kurithi wewe. Qur'ani ikaja ikatuambia wanawake na wao watapata katika kile ambacho pengine mzazi wake amekufa au jamaa yake amekufa, kiwe kingi kiwe kidogo, atapata nasiban mafrudha, fungu lililofaradhiwa, mafungu maalumu ya wanawake yajulikana. Ukienda ukisoma katika ilmu al-mirath utaona namna gani wanawake wamepewa mafungu hata kuwaliko wanaume. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuelezea katika Suratu Nisa hiyo hiyo kwamba ilifikia daraja hao ambao hawakuuliwa, hao wanawake wameachwa waishi, ilikuwa mtu akirithiwa yeye kama inavyorithiwa nyumba, ploti na vitu vingine, na mwanamke pia yuarithiwa. Yeye kurithi harithi, lakini yeye yurudi afanye nini? Arithiwa. Kwa hiyo pale nyumbani ikiwa yule mume amekufa, sasa kutaketi kuangaliwe nani ambaye atamrithi huyu mke bila ya ndoa, bila kitu gani, na labda ni mtu ambaye ni haramu kumuoa, ambaye sasa wewe utarithiwa na yule, anarithiwa kama vile vitu vingine vinavyorithiwa. Mwenyezi Mungu ndo hapo akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Si halali, Mwenyezi Mungu akaharamisha nihaiyan, si halali nyinyi kuwarithi wanawake. Mwanamke harithiwi, mwanamke huolewa. Ukimuoa ndio amekuwa ni halali yako kustarehe naye, ni halali yako kukutumikia, ni halali yako uishi naye, ni halali yako akifa umrithi mali yake, ukifa akurithi mali yako na mambo mengine. Lakini si halali mwanamke kurithiwa kama vinavyorithiwa vitu vinginevyo. Qur'ani kaharamisha jambo hilo kwa sababu watu walikuwa wakiwarithi wanawake. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yaendelea kutupa taswira katika Suratu Nisa hiyo hiyo. Mwanamke alifikia daraja hachungwi wala hajaliwi hisia zake. Ameumia, moyo wake hapa umemchoma. Ha? Ilifikia mahali mtu kutaka kuoa akaoa madada wawili kwa pamoja. Huyu ni mke wangu na huyu ni mke wangu, na hawa wakiwa wawili ni madada wawili, baba kwa mama. Na twajua sisi kwamba ukeweza ni vita tangu mwanzo. Ukeweza ni mapambano yale huwa yakiendelea baina wale wake wawili. Huyu yuona wivu, yule yuaumia, huyu hivi, yule hivi. Sasa kwa kuwa ukeweza una mambo hayo, ndio ikawa mtu yuambiwa asioe wake wawili ambao ni wakaribu, Na tukaharamishiwa kuwakusanya wake wawili ambao ni wa karibu, wachilia mbali undugu. Wanawake, kaida yatuambia ya kifiqhi, mwanamke yoyote ambaye, yani wanawake wawili wowote ambao ukimgeuza mmoja kuwa mume hatofaa kumoa yule mwingine, hao ni haramu wewe kuoa pamoja. Shika hiyo kaida. Wanawake wawili wowote ambao mmoja lau angelikuwa mume hangefaa kumoa yule mwingine, hao wewe ni haramu kuoa pamoja. Hufai kumoa mwanamke na shangazi yake. Huyu mke umemuoa, kisha na huyu ni dadake babake. Lau huyu dadake baba tungelimgeuza mume, angelifaa kumoa huyu? Hafai, kwa sababu ni babake huyo, ima babake mkubwa ama babake mdogo, hangefaa. Ni haramu kukusanya namna hizo wewe. Sasa ilifikia daraja huko zamani watu wakikusanya madada wawili kabisa kuketi nao, mwaumia shauri zenu, mwapata nini shauri zenu. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ikatuonyesha mambo haya ni haramu. Mwenyezi Mungu alipotuambia katika ile aya ndefu, hurrimat alaikum ummahatukum, ikaenda mahali Mwenyezi Mungu akatuambia wa antajma'u bainal ukhtain illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafuran rahima. Ni haramu kuwakusanya madada wawili, yaliyopita yashapita. Tuanzie sasa, Mtume amewaletea sheria. Hawa ya huko zamani ya ujahilia, wanawake wakichukuliwa, illa ma qad salaf. Kuanzia sasa ni haramu kuwakusanya madada wawili kwa wakati hunu mmoja, wote wakawa ni wake zako, kwa sababu tu ya kuchunga zile hisia zao. Na hapo zamani walikuwa wakidhulumiwa mpaka kwenye hisia, hawajaliwi kama waumia wala kama wasikia vibaya. Mambo haya yamekwenda yakafikia katika daraja mbaya zaidi, daraja ya kwamba mke mume akifa na alikuwa ana mke, na kabla ya yule mke alikuwa ashazaa na mke mwingine, huyo mtoto wa huko ambaye huyu mamake alikuwa ni halali kuja kumwoa huyu mama. Baba amekufa akaacha mke, na alikuwa na watoto ambao si wa huyu mke. Hawa watoto hawa ambao huyu mama yao ilikuwa ni halali mmoja wao kuja kumwoa huyu mama, kwamba wewe sasa utakuwa mke wangu, wewe ulikuwa mke wa babangu, sasa utakuwa wangu mimi. Mambo yalifikia katika daraja hiyo mbaya ya uchafu kabisa. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, Surati An-Nisa, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa, aya tulianza mwanzo kuisoma. Msiwaoe wanawake waloolewa na mababa zenu, illa ma qad salaf, yaliyopita amepita. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, kitendo hicho ni uchafu, ni hasira za Mwenyezi Mungu na ni njia mbaya sana mtu kwenda kumwoa mke aliyeolewa na babake, hata kama baba hakuwahi kuzaa naye, lakini alimuoa, ambapo yule mtoto afaa kumuita mama. Yeye akaona labda baba alioa msichana mdogo mdogo, msichana rika langu, huyu nitamuoa mimi. Uchafu, hasira, njia mbaya hiyo Mwenyezi Mungu asema. Na mambo daraja hizo yalifikia. Na ndio Mtume siku moja alipokuja pewa habari kwamba kuna kijana amemuoa mamake, Mtume aliamrisha maswahaba wakafuatilie jambo hilo. Lilipofuatiliwa likawa ni kweli, Mtume alitoa adhabu kali, aliamrisha yule kijana uliwe moja kwa moja. Watu wafahamu kwamba mamako lazima umwekee heshima, aliyeolewa na babako, mamako, hata kama humpendi, na lazima umwekee heshima yake kama mamako, hata kama rika lako ama ni mdogo wako. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, utaona hii taswira ilikuwa ni taswira nyingine ya kuhuzunisha kwa mwanamke. Na mtu akifaulu akamiliki mtumwa, akawa ana kijakazi nyumbani, Kama yeye hakumpenda, basi wengine walikuwa wakiwaamrisha wakauze miili yao ili pesa wapate wao, na lazima. Qur'ani ikasema, wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna, musiwalazimishe, na ni haramu jambo hilo kuwalazimisha wanawake wende wakaiuze miili yao. Haya tunayoyazungumza ni mambo ambayo yamepatikana katika asrul jahiliya, ni mambo ambayo yametokea katika zama kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utumi. Mwanamke alikuwa ni kama tambara bovu, hana heshima, hana cheo wala hana daraja yoyote mwanamke yule. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ikawa yateremka kidogo kidogo kwa Bwana Mtume, la kila inapoteremka yampatia mwanamke haki ambayo haki ile alikuwa zamani amenyimwa, yampatia mwanamke daraja ambayo daraja ile zamani alikuwa amenyimwa. Mwenyezi Mungu akaziweka zile daraja zao kwenye mirathi kama tulivyotanguliza kusoma na kwenye mambo kadha wa kadha, mpaka Mwenyezi Mungu akatufikisha mahali akatujulisha kwamba nyinyi wanaume na wanawake kwetu sisi hamuna tofauti. Anachoweza kukifanya mwanamume kikamtia motoni, na mwanamke aweza kukifanya pia yeye kikamtia wapi? Motoni. Anachoweza kukifanya mwanamume kikamtia peponi, na mwanamke aweza kukifanya na yeye pia kikamtia peponi. Kwa hiyo katika mambo mema muko sawa, na hata katika adhabu muko sawa. Mwanamume akiiba, mwanamke akiiba, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, muko sawa nyote, mtakatwa mikono. Hakuna kwamba huyu mwanamke au mwanamume, huyu mwanamume akizini, mwanamke akizini, nyote mutaadhibiwa. Mwenyezi Mungu akatuonyesha kwamba katika kufanya kheri tuko sawa, atakayefanya kheri awe ni mume ni mke atatiwa peponi. Katika kuadhibiwa tuko sawa, atakayefanya awe ni mume na mke ataadhibiwa. Mwenyezi Mungu akatuweka mpaka tukafikia mahali sisi Waislamu twasema, na maneno haya hakuna anayeweza kuyapinga, kwamba haikupatikana na haitopatikana dini iliyompatia mwanamke heshima, daraja, haki, cheo kama namna dini yetu ya Uislamu ilivyompatia mwanamke daraja na cheo. Haitopatikana. Uislamu peke yake ndio uliokuja kuzikemea na kuziondosha hizi dhulma na zikaondoka. Uislamu peke yake ndio uliokuja ukaondosha ubaguzi, utofauti uliokuwa ukiwekwa. Mwanamke akageuka akawa ni kiumbe chenye haki, kiumbe chenye daraja, kiumbe chenye heshima. Watu wakafikia kwenda kusoma kwa kina Sayyidatuna Aisha, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanawake wakapatiwa nafasi mpaka kwenye sunna za Mtume. Hadithi za Nana Aisha ndiyo hadithi nyingi baada ya hadithi za Sayyidina Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira ndiye wa kwanza kwa kumpokea Mtume, afuatiwa na Sayyidatina Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uislamu umemfikisha mwanamke katika daraja mzuri za namna hiyo. Ndugu zangu, pamoja na kwamba wakati umeshafinyika, lakini hizi dhulma ambazo hatungeweza kuzizungumza zote, hizi dhulma baadhi yake katika zama zetu za sasa zimeregeshwa kwa wasiokuwa Waislamu na Waislamu, na baadhi yake zimeregeshwa kwa Waislamu. Ndio kichwa chetu tukakiita dhulma mpya kwa mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu hivi leo yuwadhulumika, na imma yuwajua au hajui kwamba yeye yuwadhulumika. Kuna dhulma ambazo mwanamke wa Kiislamu Yuwadhulumika tabaan na asiyekuwa wa Kiislamu, lakini zaidi twamkusudia wetu. Kuna dhulma ambazo yuwadhulumika na inayomdhulumu ni dunia, unaomdhulumu ni ulimwengu na walioumiliki ulimwengu, na yeye hajui, hatambui kwamba mimi katika hili nadhulumiwa, au labda yuwatambua lakini yuwaona hali ilivyofikia sasa ndiyo maisha haya. Kwa hiyo hata kama nkudhulumika, ila kulingana na dunia ya leo sio kudhulumika tena, bali ndiyo maendeleo. Tumepiga mfano nyuma tukasema kuna baadhi ya mitizamo zamani katika jamii mbalimbali ilikuwa ikiona kwamba mwanamke akipewa talaka na mumewe humvua nguo nusu uchi, akamtoa nje kuwajulisha watu kwamba ile sehemu munayoiona ya uchi ni halali pamoja na ile ambayo hamuioni, kwa sababu mimi sasa sina tena haja nayo yoyote. Kwa mwanamke alikuwa akivuliwa nguo zake. Uislamu umemvisha, ukamstiri, ukampamba. Watu hupiga mifano mbalimbali. Ukiekewa ndizi wewe, hii moja imeshabambuliwa maganda, nyingine bado, ipi ambayo ndiyo salama kwako? Kama ishara ya kwamba mwanamke aliyejistiri na ule asiyejistiri, salama kwako na mzuri kwako ni yule anayejistiri, na mifano mingineo. Ulimwengu umemregesha mwanamke kule kule kwamba wewe ili uonekane, wewe ili upate kulibeba soko, watu wakujue wewe ni nani, wewe upate kufuatwa, uwe wanaume wa kupigania, vua nguo zako. Hii dhulma imetoka kwa wenye dunia, na nafikiri nikisema wenye dunia tumeshafahamu walioimiliki, wanayoipeleka, kama vile wewe unapopeleka mchezo wako wa drafu pale, hapa anacheza hivi, wanaoiongoza wao ndio ambao waangalia tumvishe nini leo, leo tumtolee sampuli gani ya mavazi, na mwenyewe yuaona kwamba ni sawa nikivaa hivi. Na ndio maana imefikia mahali hivi tulivyo sasa, mwanamke akivaa buibui na hata asipovaa zaketi kama zalingana tu kulingana na buibui pia nalo lilivyowekwa. Kama hana tu buibui, akiwa na hijabu, asipokuwa na hijabu ni kama tu hana hijabu. Tulipokuwa tukisoma kule Lamu Riadha, mmoja katika walimu zetu, tulikuwa tukitoka darsa ya alfajiri kusoma, wakati tunatembea naye tukizungumza zungumza naye, akimwona mwanamke njiani hijabu ameweka kwenye shingo, alikuwa akimwambia, waonaje hiyo hijabu ukanipa mimi? Kuna watu mimi nawajua wahitajia hijabu, mwapelekee wao wajua mahali pake. Lile jicho analopigwa, sisi tukijua hapa ustadhi arusha bomu hapa, lile jicho atakalopigwa na huyo mwanamke halielezeki. Lakini amesema kilima cha haki, kwa sababu ikiwa wewe huijui kazi ya hiyo hijabu wapi yapakuwekwa, kuna watu ambao hijabu kazi yake wanaijua kuliko uwe nao weke shingoni. Bora unipe mimi, kuna watu wanajua mimi wataiweka wapi pale panapostahili. Jamii ya mvua mwanamke nguo, ulimwengu amweka mwanamke uchi, na mwanamke wa Kiislamu aona yeye kwamba hili jambo kwa sasa mambo yalivyo ni halina neno. Ndio tukafikia mahali ni kama ambaye kukiwa na sherehe mwanamke huwa ameruhusiwa kuvua nguo, kama ambaye yani ile lisanul hal action kama inasema hivyo, kukiwa na sherehe, harusi mtaani, siku zote huwa afaa kujistiri, lakini ukiwa na harusi pale waweza kutoka nyumbani bwana kitwa wazi, na umevaa nguo yako ile umejipamba, ukatembea mwenyewe mpaka kule. Leo ni sherehe, kana kwamba dini leo imeruhusu tukae uchi, tukae wazi. Dhulma hii wanadhulumiwa, imma wanajua imma hawajui. Wamefanywa wao ndio chombo kikubwa cha kutangaza biashara, wamefanywa wao ndio chombo kikubwa cha kutangaza fashion, wao ndio chombo kikubwa cha kutia utajiri, na mtu Kana kwamba kule kuzaliwa mwanamke tu yajiambia mimi ni pesa. Kwa hiyo yuaenda mbio kuzipata hizo pesa, kwa mimi ni mwanamke, mimi ni pesa. Lakini iachilie mbali dhulma hii ya ulimwengu. Kuna dhulma ambazo tuwadhulumu sisi. Dhulma hizi ni nyingi mno, sisi tutataja baadhi tu. Na katika hizi dhulma zote, kubwa yake ni mwanamke wa Kiislamu leo kunyimwa kuijua dini yake. Mwanamke wa Kiislamu kunyimwa kumjua Mola wake. Hapa walillahi alhamdu tuko mababa wengi. Ukianza kuuliza mmoja mmoja, binti yako madrasa amekoma wapi na shule amekoma wapi? Hatupigi vita upande wowote, tuko katika kuelezana. Utakuta madarasa ni yatima, hajui lolote, hajui kitu chochote. Lakini mpeleke kwingine, basi ala alkhabiri biha saqatta, wewe umefika kwa mwenyewe. Mtie huku kwenye dini ya Mola wake. Wanawake hawajui kumwabudu Mungu. Na nikisema maneno haya yasichukuliwe kwa wote, yaeleweke vile ambavyo kwamba mimi nimekusudia kwamba ni baadhi yao ambao ni wengi hawamjui Mola wao, na labda swala zao zikichunguzwa zina matata. Ndio maana mashekhe zetu husema hata ile damu ya hedhi ya watoka wao, lakini tunaojua hukumu zake utafanya nini sisi. Wao hawajui lolote, kwa sababu wanadhulumiwa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia ni wadogo. Wao ndio wanaoongoza katika mambo mengine, ila katika madaris huwaoni. Madaris msichana kusoma ni mdogo, akianza kukua mkubwa hafai tena, na dhanna mbaya mbaya wakati mwingine kuwekewa wale walimu. Ukimpelekea ule ustadhi mwana mtoto wako wewe, huyo huyo apelekwa kwa kina nani huko hao na matuition na nini, hala kuna sosote. Hii dhulma haitoishia hapa, kuna na siku ya Kiyama takwenda kukusimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu akushtaki wewe baba, ya Rabbi, huyu alinidhulumu, hakunipa nafasi mimi kukutambua wewe na kujua namna ya kukuabudu. Miongoni mwa dhulma ambazo tuwadhulumu sisi ni dhulma za huku kuwachukua na kuwaeka kwenye nyumba bila ya ndoa, bila ya lolote, na mtu ikawa yule mwanamke aendelea kuzaa naye. Na Waislamu hao, muna watoto wangapi? Wanne. Watoto wangapi? Watano. Mulioana bado. Na ziko baadhi ya sehemu ambazo hapa hapa kwetu Mombasa, mwanamke akipata ujauzito kabla hajaolewa, kwao huambiwa hanenda huko huko, na ule mwanamume akiamua kuita watu wake, hanendeni mkantakie ule mwanamke, atapangiwa duka, watu watakufungua wholesale kupitia yule mwanamume, lete mbuzi 7, lete sijui nini na kamba zake. Mbuzi ana na kamba, usimfunge kamba, mfunge leso bwana, usifanye ukuelewa. Mbuzi na kamba zake, sijui vigunia 10 vya mchele, sijui nini, mpaka ule mtu akajiuliza, sasa mimi haya yote nayatoa wapi? Na mwanamke ameambiwa kaa huko huko. Basi watu wameketi, labda wana watoto 7, wana watoto 9, watafuta hizo mbuzi na kamba, hawana. Wazazi wamewaruhusu, nyinyi kama mtaketi hata kama miaka mingapi, shauri zenu, muhimu siku mtaka tuwahalalishe, mulete vile tulivyovisema. Dhulma kubwa sana. Katika dhulma hizo ni hawa ndugu zetu wanaotaka viti hawa wa kisiasa, wadhulumu madada zetu. Na siasa ziko karibu na zaendelea taban, na zitapamba moto kila tukisonga mbele. Taona madada zetu, dadangu, dadako akitoka barabarani amevaa vinguo vinini, tawaona. Dini kando, heshima zao kando, kwa sababu ya 200 ama 500. Ndugu zangu Waislamu, dhulma hizi tukiziendeleza sisi tutakuwa masuul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Kwa hiyo yoyote ambaye iko aijua mahali aikemee, hata kama hatosikizwa, lakini aseme ili kujiondoshea lawama katika nafsi yake. Haya tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.